Akatuhangaisha, akanifukuza, akaumiza watu wetu, akaharibu biashara zetu, akatuchukia kama jamii.
Yes.
Wazee wakaniambia nianze kutafuta marafiki wapya, kwa sababu huyu William Ruto ameharibu uhusiano wetu. Sisi tulikuwa tumempenda bure, tumemuunga mkono bure tu. Alikuja na Biblia tukamwamini, tumemsaidia, amekuwa rais wa Kenya. Tulikuwa tumeambiwa na Uhuru Kenyatta, hii mtu hapana mtu mzuri. Hatukusikia Uhuru kwa sababu sisi ni Wakristo kama Wamaa. Mtu akija na Biblia tunamwamini. Kwa hivyo mimi niliporudi pale Wamunyoro, wazee ya jamii wameniketisha chini na wamenipatia mawaidha.
Yes.
Wakaniambia sisi hatuwezi kaa peke yetu, kwa sababu huyu William Ruto alipanga kututenga sisi kama jamii, vile alitenga sisi 2007, atengeneze 40 versus 1. Na wazee wakaniambia sasa uunganishe jamii yetu ya Wakikuyu, Wameru na Waembu. Ukishamaliza utuite, tukwambie utafanya nini kutoka hapo. So mimi kama mwezi 6 nikaunganisha jamii ya Mlima Kenya, Wakikuyu, Wameru, Waembu, Wambere, wote wakakuwa kitu kimoja. Sasa wazee wakaniambia umefanya vizuri kijana wetu, sasa tunataka uanze kutafuta marafiki ya jamii. Na sisi kama wazee tunapendekeza na tungetaka kukushauri na kukuagiza kama mtoto wetu, kukupatia amri uanze kutafuta marafiki. Na kabla hujaenda mbali, tunataka uanze kutafuta jamii ya Maa. Kwa sababu wazee wakaniambia sisi tuko na historia mrefu sana na jamii ya Maa. Tangu zamani sisi tumeoana hapa Kajiado, Narok na Samburu. Hawa jamii yetu wamejaa Narok, wanafanya biashara huko. Wamasai wamependa hawa, wanasaidiana, wameoana, wamezaa watoto. Hapa Kajiado watu ya jamii yetu wamejaa, karibu 40% wako hapa Kajiado. Loitoktok wako huko, huko Ngong, kila pahali. Wakaniambia huko Samburu, ukienda Mara, ukienda kila pahali, watu wetu wanakaa na amani. Sisi tunataka turudie historia vile ilikuwa zamani. Tulikuwa marafiki sana na hii jamii ya Wamaa. Hapo kwa sababu ya siasa duni tukakosana kidogo mwaka wa 1992. Na tulikosana kidogo kwa sababu kulikosekana wazee. Mambo imetokea kidogo, wazee wakakosa kuketi haraka watatue hiyo maneno, tukaonekana kama tumewachana kidogo. Lakini baada ya hiyo uhusiano wetu na Wamaa imeanza kurudi. So akaniambia, mtoto wetu, kiongozi wetu, tumekupatia jukumu kama kiongozi wetu, ufanye kila juhudi, utafute urafiki wa kisiasa, wa kiuchumi, wa kifamilia na jamii ya Maa, na uhakikishe ya kwamba Wamaa na jamii yetu ya Kikuyu na Wameru na Waembu tunaishi kwa amani na tunafanya biashara pamoja na tunapendana. Wakaniambia uhakikishe wasichana wetu waolewe na Wamasai. Wakaniambia pia hawa Wamasai wakikubali waoe wasichana wetu, tuzaane, tuingize uhusiano wetu wa kudumu. Wakaniambia pia utafute uhusiano wa kisiasa. Sisi tulishika Ruto akakuwa rais, na hakuwa na mtu mwingine, watu wengine wote walimkataa na akakuwa rais.
Yes.
Wakaniambia sisi jamii yetu ni kubwa na tuko na kura mingi, tafuta jamii nyingine moja mbili, mwanze kutafuta uhusiano. Lakini kama hujaenda mbali, hao mashemeji wetu wa Maa watafute. Kwa hivyo tulipounda chama ya DCP, nikafuata vile wazee walisema, nikaketi na akina Seki, huyu seneta wetu wa Kajiado ambaye Wakikuyu wanampenda sana, kwa sababu siku Ruto alitaka kunifukuza kwa ofisi, huyu seneta alipewa shilingi milioni 20 na William Ruto anifukuze, akakataa. Akasema Wakikuyu walimpigia kura na hawezi saliti jamii. Seki anaheshimika sana na watu ya nyumbani kwa ile msimamo ambaye alichukua. Sasa baada mimi ya kukaa, tumekuja huyu David Pasina wa hapa Kajiado, ndio national chairman wa DCP.
Yes.
Huyu Ole Kamwaro Oropoya ndio secretary general wa strategy.
Yes.
Hii chama ni ya Wamasai.
Hata wakitugeuka kama vile Ruto alitugeuka, na sidhani wataweza geuka sisi. Wanaweza hata kunifukuza kwa hii chama, kwa sababu ndio wako na ile viti ya maana. Tunafanya na Seki, tunafanya na Ngogoyo, tunafanya na Prashida, tunafanya na huyu kijana ya hapa West, tunafanya na viongozi wengi sana Wamaa, huyu Konana, tunafanya na hawa.
Yes.
Kwa hivyo hii chama ya DCP ni chama ya Wamaa, na ndio kulitokea by election katika Narok Township. Pale kura ni karibu 24,000. Jamii ya Wakikuyu ndio wengi sana. Wakisimamisha mtu atapita, na wamekuwa wakisimamisha mtu. Lakini mimi nikasema hii uhusiano nimeanza mpya na Wamaa, ndio waniamini mimi ni kiongozi ambaye anaongea ukweli, ni kiongozi ambaye ako roho safi, ni kiongozi ambaye yale yanatamka inatoka kwa roho yake. Nataka tuanze uhusiano yetu na Wamaa Narok Town. Nikaita jamii yangu ya Wakikuyu, nikawaketisha chini, nikawaambia. Wakasema hapana, tutawacha kiti namna gani na sisi ndio wengi. Nikasema hapana. Nikawaeleza vile wazee waliniambia. Sisi tunataka tuanze kutafuta uhusiano na jamii ya Maa. Tunataka tutengeneze harusi ya kisiasa, tutengeneze harusi ya kibiashara. Mimi nikaambia jamii ya Wakikuyu, kura zenu zote na ndio mingi, nataka mpigie Masai. Ndio hao wa Masai wajue sisi ni watu ya ukweli. Tukapata huyu kijana anaitwa Douglas Maskonde.
Douglas.
Nikaambia Wakikuyu mpigie huyu. Sikufanya mikutano ya hadharani, niliita wazee, nikaita vijana, nikawapatia direction. Na nikaongea kwa radio inaitwa Kirirembe. Nikasema Mkikuyu yote ako Narok apigie Maskonde. Ndio hao watu ya Narok wa Maa, watu ya Purko na wengine wajue ya kwamba Riggy G ni mtu ya ukweli na ni mtu anatafuta urafiki ya Wamaa kwa ukweli. Siku ya Alhamisi Wakikuyu wote wataamuka mapema wapigie Maskonde. Kura zote watapigia Maskonde. Kama huyu kijana ataanguka, ataangushwa na Wamasai na watatuaibisha sisi kama jamii, kwa sababu uzuri ya pale kura zinajulikana. Kuna zile polling station ya Wakikuyu, kuna zile ya mashinani ya Wamasai. Ikihesabiwa jioni tutajua kama hawa Wamasai kama wako serious, kwa sababu mimi niambia watu yangu msupport Mmasai. Sasa hao wakiangusha mtu yao, mimi nimekubali kura za watu yangu zote na ndio mingi.
Lakini Your Excellency,
Kwa hivyo huyu kijana hawezi anguka.
Your Excellency, kama chama cha upinzani inaonekana ni kama kuna kutohusiana vizuri pale Narok kwa sababu chama cha Jubilee imesimamisha mtu, chama cha DCP imesimamisha mtu, inaweza kuwaje?
Yes. Mimi sielewi kwa sababu Wiper waliondoa mtu yao wakaunga sisi mkono. DP wakafanya the same. Mimi Jubilee siwaelewi. Sijui kama wako kwa serikali ama wako upinzani. Kwa sababu nimeona mtu ya Jubilee akisema anaunga mkono mtu ya UDA. Kuko mawaziri ya Jubilee wako kwa serikali ya Ruto. Saa ingine Ruto anasema mimi nafanya kazi na Uhuru. Iko wabunge ya Jubilee wako kwa Ruto. So mimi Jubilee sielewi vizuri kama wako serikali ama wako na sisi, lakini sishughuliki. Huyo sisi tutawashinda wote. Mimi naomba watu ya Maa, ndio hii uhusiano wetu uanze. Mtoto ya kwanza ya harusi ya watu ya mlima na Wamaa ni Douglas Maskonde.
Yes.
Tunataka huyu mtoto azaliwe kwa doa ya Wamaa na watu ya mlima.
Yes.
Ndio sasa watu wajue ya kwamba hii uhusiano wetu ya kisiasa ni ya ukweli na kwenda mbele tutatembea pamoja.
Your Excellency, my name is David Olente.
Yes.
Na ningependa tuangazie suala ambalo ni la uchaguzi mdogo wa Narok, vile ambavyo mwenzangu pale amesema Keiwa.
Yes. Yes.
Na ningependa tuangazie kauli za viongozi ambao wako katika kaunti yetu ya Narok.
Yes.
Katika uchaguzi mdogo wa Narok Town, mgombea wenu Douglas Masikonde wa DCP anapambana na Kanyinge wa UDA pamoja na Kaputa kutoka chama cha Jubilee.
Yes.
Na Kaputa alikuwa wangu.
Na hivi majuzi gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu amesema kwamba liwe liwalo, yule ambaye atatangazwa ni Kanyinge kutoka chama cha UDA.
Nimesikia.
What do you have to say about that?
Mimi nitamwambia Governor Ole Ntutu awache kujipiga kifua kwa watu ya Narok. Yeye ni mtu ya kuchaguliwa. Na mimi nilimsaidia. Nilikuja hapo nikaongea na Wakikuyu. Alikuwa analia machozi, alikuwa anatoa makamasi. Alinipembeleza kama msichana mdogo. Riggy G, kuja unisaidie Narok.
No.
Nikaongea na Wakikuyu, wakampigia kura akakuwa governor. Mbona yeye anajipiga kifua kwa watu ya Narok? Ati anasema kura yake na ya bibi yake ati inatosha kupitisha hiyo kijana ya UDA. Mimi nataka nimwambie Ole Ntutu, Kenya ni nchi ya demokrasia. Wewe ukishiba funika tumbo. Wewe ni mtu mkubwa sana, ndio wewe ni gavana, lakini heshimu watu ya Narok. Watu ya Narok ndio wenye kuamua MCA hao ni nani. Wataamuka wapige kura ihesabiwe. Na nimwambie hiyo ni ndoto kusema ati Masikonde hatatangazwa, atatangazwa. Na watu ya Narok watalinda hiyo kura. Na kama Ntutu anataka kuchoma Narok, ajaribu hiyo maneno anataka kufanya. Hawa Masai, Wakikuyu, Wakisii, Wajaluo, Wakamba wote wako pale. Wameamua wanataka Douglas Masikonde. Wewe Ole Ntutu, wacha kuuzia watu ya Narok uoga. Tena mimi naenda huko kesho, mkutano ya siasa. Nimealikwa na watu ya Narok Town. Nimetoka mbele, nilikuwa na kazi mingi sana. Watu ya Narok wamesema Riggy G, kuja uzungumze na sisi. Mimi naenda Narok kesho, mkutano mkubwa. Huyu governor anatisha ati hiyo mkutano haitafanyika. Ati ameongea na shemeji wake yule MP wa MK Decree, yule Johana Ng'eno, ati William Ruto na Ole Ntutu hawatakubali uhusiano ya Wakikuyu na Wamasai Narok, kwa sababu wanajua Wakikuyu na Wamasai wakishikana, siasa ya Ruto imekwama katika Narok. Ole Ntutu anajua Wakikuyu na Wamasai wakishikana, siasa yake imekwama. Anasema hiyo mkutano haitafanyika. Na kwa sababu Wamasai na Wakikuyu wako pamoja, ameenda kutafuta jamii ya huyu Ng'eno ati wakuje Narok leo saa 9, ati wakuje wapige Wakikuyu na Wamasai. Mimi nataka nikwambie Ole Ntutu, wewe unacheza na moto. Kama wewe ni mwanaume kamili vile unajigamba, lete hiyo watu ya jamii ya Ng'eno wapige Wamasai na Wakikuyu Narok Town, alafu utajua na ujui. Wacha kutisha watu. Kwani wewe umekuwa nani katika hii Kenya? Ati kwa sababu mko na Ruto unatisha Wamasai, unatisha Wakikuyu. Ati kura yako na bibi yako inatosha kupitisha huyo kijana. Hiyo ni matusi na ni kukosea watu heshima. Mimi nauliza watu ya Narok waweke amani na wasikue na vita. Lakini vijana wa Ma wameniambia nikuje Narok. Hakuna mtu atanigusa, wamenihakikishia na mimi nawaamini. Hakuna mtu ataharibu mkutano yangu. Akuwe ni Ntutu, akuwe ni Ruto, akuwe ni polisi. Na pahali tumefika sasa, hii maneno ya kutisha watu imefika mwisho. Umeona huko Kisii watu ya UDA walienda kuharibu mkutano. Umeona vile imefanyika. Hao wa Kenya sasa wataki ujinga. Kila mtu apatiwe nafasi afanye mkutano yake. Tena mimi nauliza Governor Ole Ntutu, kama kura yako na bibi yako inatosha kuingiza hii kijana, bora nasubuana na mikutano yetu? Si ukae kwako nyumbani na bibi yako mpitishe hii kijana tariki 27. If your vote yako vile unajigamba na bibi yako ati inatosha kuchagua MC ya Narok, huhitaji wa Masai, huhitaji wa Kikuyu, huhitaji wa Kisii, huhitaji wa Somali, huhitaji mtu yeyote. Wewe na bibi yako mnatosha kuingiza huyu. Na mimi nikwambie Ole Ntutu, wewe hapana panga vita kupiga Wakikuyu. Utaanzisha vita Narok. Sisi tumetoka pahali baya siku mingi. Na mimi nataka ni kuadvise governor, usilete hiyo Kalenjin kuja kupiga Wamasai na Wakikuyu. Utaanzisha vita Narok. Na hatutaki hiyo maneno. Sisi ni watu ya amani. Sisi ni watu ya amani. Narok is a cosmopolitan county where all communities live together harmoniously.
Yes.
Wewe gavana, mkutano yangu unauliza nini? Kama bibi yako na wewe mnatosha kuingiza hii kijana, mbona unang'ang'ana na sisi? Si wewe ukae tu nyumbani na bibi yako, siku ya uchaguzi muingize huyo kijana.
Your Excellency, on that note, Your Excellency, juzi nimeona viongozi wa upinzani wamelaumiwa pale Narok ya kwamba wakati mawe imerushwa Viongozi wa upinzani ndio wanaleta zile furugu, wanalipa watu waweze kutoa furugu.
Wapi huko?
Mtazamo wako huko Narok? Kuna wakati juzi kulitokea furugu kati ya UDA na DCP pale town, na tumeona viongozi wa UDA wanasema ya kwamba inawezekana ni upinzani inaleta ile furugu ili wajipatie kura pale.
Unajua ile hapana. DCP haihitaji kutupia mtu mawe. Douglas Masikonde ako na umaarufu mkali, atapita na 80%. Kwa nini tuumize mtu? Kwa nini tupigane na mtu yeyote? Sisi tunapita. Sisi ni watu ya amani. Sisi nakuja kuongea na Wamasai, kuongea na Wakalenjin, kuongea na Wakisii, kuongea na Wakikuyu, kuongea na Wakamba, kuongea na wakaaji wa Narok Town, kuambia wakae na amani. Wale wanataka kuchagua Douglas Masikonde wamchague. Huyu ya Ole Ntutu hahitaji kura ya watu ya Narok. Amesema yake na bibi yake inatosha. Kwa hivyo hakuna hata haja ya kutafuta kura Narok, because yeye mwenyewe amesema yake na bibi yake inatosha na anajipiga kifua. Kwa hivyo mimi niseme, wewe Governor Ole Ntutu, mimi nataka nikuambie kama kiongozi wa Kenya, please don't start a tribal war in Narok. Wachana na hiyo ujinga kabisa, hiyo mnapanga na ngeno, because people will not accept. Watu watakataa na utapata shida. Mimi nataka kuambia Ole Ntutu, wewe kaa nyumbani na bibi yako, mpitishe huyo kijana tarehe 27 vile ulisema. Wachia sisi nafasi tukuje tuombe kura sisi kwa watu ya Narok. Sisi tunahitaji kura. Mimi Rigathi Gachagua siwezi pitisha Masikonde. Mimi sina hiyo umaarufu, mimi nitampitisha kama nani? Mimi nakuja kunyenyekea watu ya Narok wapigie Masikonde. Wewe unajigamba wewe na bibi yako mtapitisha mtu yako. Mbona unahangaisha sisi? Mbona unasumbua sisi? Mbona uingilie mkutano wetu?
Asante mheshimiwa. Kando na kumuunga Douglas Masikonde, je, una ajenda ambazo unamsaidia yule kiongozi iwapo atachaguliwa ili kuhakikisha kwamba wananchi na ya wadi ya Narok Town wamesaidika?
Kabisa, kwa sababu huyu kijana atachaguliwa kwa tikiti yetu. Hatakuwa mtu ya Yesa ya Ole Ntutu. Atapigania haki ya watu ya Narok Town. Hapo Narok Town iko shida mingi ya maji, ya sewage, ya parking. Shida siko Narok Town inahitaji dume ya kuangalia governor kwa macho na kumwambia hujafanya hii, lazima ufanye. Lakini kukipatikana mtu ya kumpigia makofi ya Yesa, watu ya Narok Town wataumia. Kwa hivyo mimi huyu kijana nimeketi chini na yeye na nimemsikiza kwa makini sana kabla tumpatie tikiti ya DCP, na nikatosheka ya kwamba ni ndume kamili na ni ya kwamba atatetea watu ya Narok. Mambo ya basari aende achukue kwa governor, apeane, na sio kwenda kuomba. Ni haki ya watu ya Narok Township. Unajua huyu governor amekuwa akitisha, oh, msipochagua mtu ya UDA mtapata basari. Hii ni pesa ya umma, si pesa ya governor.
Asante mheshimiwa.
Ni pesa ya umma, na watu ya Narok Township wako entitled kupata pesa ya basari. Kwa hivyo mimi nataka kuhakikishia watu ya Narok Township, vile nimemsoma huyu kijana Douglas Masikonde, niko na imani ya kwamba wakimpatia nafasi ya uongozi, Mwenyezi Mungu akikubali, atawatumikia, atawatetea, atawashughulikia na watakuja kumpenda.
Thank you.
Pengine Your Excellency, chama cha DCP kimezinduliwa within this year. Uchaguzi mdogo pia umeweza kuandaliwa katika kipindi ambacho chama chenyewe hakijaweza hata kumaliza mwaka mmoja. Je, tunaweza sema kwamba ushindi katika chaguzi ndogo una umuhimu gani katika chama cha DCP? How much is the how trustworthy is the
Chama chetu cha DCP ni chama changa sana. Ni chama ya mwezi 6 peke yake, lakini iko na umaarufu kali sana katika Jamhuri ya Kenya. Hii ushindi katika Narok Township na wodi ingine iko hapo Kajiado inaitwa Purko, ndio chanzo sa harusi ya kisiasa kati ya jamii ya Maa na watu ya Mlima Kenya. Na mimi naomba watu ya Purko hapa Kajiado kwa heshima, nikiwa nimenyenyekea kama kiongozi, wakubali wapigie kijana yetu anaitwa Sanare, wampitishe kwa MCA. Naomba watu ya Narok Town wampitishe Douglas Masikonde. Hizo uchaguzi mbili italete new chapter ya politics of Narok. Watu ya Narok na watu ya Kajiado for the longest wamekuwa wanategemea Raila Odinga kuwatetea kwa sababu wako na shida mingi sana. Mwenyezi Mungu amepumzisha Raila Odinga, kiongozi ambaye jamii ya Maa ilikuwa inategemea, kwa sababu wako na shida mingi sana.
hasa unyakuaji wa mashamba. Mimi nataka kuambia watu ya Maa, mimi Riggy G nimejitolea kuwa kiongozi mpya wa Wamaa wa kuwatetea na kuchunga shida zao. Ukiangalia pale Maa, pale Narok kwanza, tukianza na Narok, huyu William Ruto amechukua mashamba ya Wamasai, iko 4700 acres pale Masai Mara. Huyu alikuwa Attorney General Justin Muturi ametangaza kila mtu akisikia ya kwamba Ruto alimuita akamwambia saidia huyu ndugu ya Ntutu, mimi niko na interest kwa hii maneno. Hata governor hako kwa interest, anajifanya anafanya appeal, lakini wako na ndugu yake. Damu ni mzito kuliko maji. Hiyo 4700 ni Ruto na Ole Ntutu na familia yake wamechukua kutoka kwa watu ya Narok. Mimi nataka nihakikishie watu ya Narok ya kwamba Mungu akinijalia, wakiniunga mkono na Wakenya wanikubali nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya 2027, hilo shamba nitairudisha kwa Wamasai. Ukiangalia pale Mau, Uhuru Kenyatta alisaidia kurestore Mau Complex. Na mimi nipongeze jamii ya Wamaa kwa sababu kwa mambo ya conservation, kuchunga mazingira, wako kipaumbele. Kwa niaba ya sisi zote watu ya Kenya, jamii ya Maa imejitolea mbele kuchunga environment ndio nchi yetu isikuwe janga. Uhuru Kenyatta alirestore Mau Complex. Sasa Ruto amesema hiyo msitu ifunguliwe, watu waanze kukata miti. Sasa ile kazi yote Uhuru Kenyatta alifanya ya kuondoa ile watu walikuwa wanakata miti Mau, sasa Ruto amefungua factory ya furniture kwao pale inaitwa Kapsowar. Yeye mwenyewe ndio ameweka watu yake kukata miti kwa Mau Forest, aende akajenge bao. Sasa Wamaa lazima wakuwe na kiongozi ya kutetea, na ni mimi Riggy G nitawatetea Wamasai, na mimi niseme hatutakubali, hatutakubali Mau Complex iharibiwe na William Ruto. Ukiona pale kulitokea uamuzi wa koti ya kwamba mtu yeyote alichukua shamba kinyume na sheria hatakiwi kupewa compensation.
Yes.
Jamii ya rais ilikuwa hapo ikatolewa. Sasa anachukua mali ya umma kucompensate watu ya jamii yake, na ana shida akisema sisi ni wakabila, na koti imesema kama uliingia ukachukua mali ya umma kinyume na sheria hutakiwi upewe compensation.
Yes.
Yet at the same time wale wa Maa walifukuzwa Orkuto na walikuwa ni shamba yao, their land ambayo ilikuwa adjudicated. Wamefukuzwa wakati ya mtihani, wamefurushwa kama wanyama, wamefukuzwa kama swara, watoto wamehangaishwa. Hawa Ruto hataki kuwapatia compensation. Yet wale walinyakua mashamba kinyume na sheria, jamii yake anapatia compensation. Mimi nataka niambie Wamaa waniamini mimi. Mimi ni mtu ambaye haogopi, na mimi ndio kiongozi Kenya, siogopi huyu William Ruto. Wamaa wakinikubali wanipatie nafasi. Sitakubali William Ruto achukue mashamba ya Wamaa. Sitakubali aharibu mazingira ya Mau Complex. Ukienda hapo Masai Mara, hii Masai Mara ndio tegemeo la Wamasai kwa sababu ya ile mapato inaleta, kwa sababu ya utalii.
Yes.
Ameenda pale kwa corridor ya wanyama, pahali inafanyika ile migration, ameshikana na wazungu, ameweka hoteli, wanyama watatoroka. Sasa wanyama wakitoroka kwa Masai Mara, ile utalii ilikuwa inakuja hapa na jamii ya Maa wanafaidika, watatoroka, Wamaa watapata shida. Mimi nataka niambie watu wetu wa jamii ya Wamaa, tutawatetea na hatuogopi. Na mimi tayari nimeanza. Mimi nataka waniamini, na mimi nitasimama na hawa, na mimi ni mkali kama Wamaa.
Your Excellency.
Hata hapa Kibiko, hapa Kajiado, hapa Kibiko, hapa Kibiko, hapa shamba ilikuwa ni holding grounds ya Keekonyokie, ya wanyama yao na mambo yao. Ruto amekatakata, amegawia watu ya jamii yake. Murkomen ako naye hapo, Sudi yako naye hapo, Nani hii wasaliti ya jamii yangu akina Ichung'wah amepewa kila mtu eka tatu tatu, kwa sababu Ruto amepanga hii shamba imekatakatwa na iko kesi kotini kusema isikatakatwe. Number 2, kwa sababu Wamaa wamekataa surveyor aende huko, imefanywa subdivision kwa meza, imekatakatwa kwa sababu wamepanga na Kenya Pipeline watapitishia ile pipeline ya KPC na kutakuwa na compensation ya 2.5 billion. Sasa hii 2.5 billion Ruto na jamii yake wanataka wachukue. Hiyo ni pesa ingeenda kwa Wamasai. Sasa mimi nikikosa kutetea hao Wamasai na nikuulize watatetewa na nani? Iko kitu nilikuwa naangalia hapa kwa sababu ni mzuri. Pale Narok Town, Limanet, shamba ya jamii ya Purko. The Land Act inasema ukitaka kuchukua community land you must consult the community. Hiyo ni shamba iko town. Ruto anachukua ati kujenga affordable housing, ati kujenga sijui na ni njia tu ya kuiba hiyo shamba.
No.
Mimi nataka niambie watu ya Narok, watu ya Maa, hii mashamba yote ya Wamaa William Ruto anachukua. Nikiunda serikali nitaregesha hii mashamba kwa Wamasai.
Labda Mheshimiwa Rigathi, tukiangazia suala la eviction ambalo limefanyika 2 years ago, ni kwamba kuna madai kwamba jamii ya Masai wanasema kwamba jambo hilo ama zoezi hilo lilifanyika kwa masuala ya siasa, yalifanyika kutokana na mambo ya siasa. Je, what is your insight about that? Was it done in a right way?
Mimi no, ilikuwa ni siasa. Unajua ukweli ni kwamba Wamasai ya Narok hawakupigia Ruto kura. Alipigiwa ni Wakikuyu na Wakipsigis. That is the truth. Na yeye amechukia hiyo jamii na alijua kura alipata ni ya Wakikuyu in Narok na Wakipsigis. Hapa Kajiado alipata za Wakikuyu. Wamaa hakuwa naamini huyu Ruto, waliamini Raila. Sasa yeye ako na chuki na jamaa ya Maa, na ndio aliamua hawa Maa wafurushwe, ndio awahangaishe kwa sababu hakupigia kura.
Lakini mheshimiwa, ulikuwa naibu wa rais wakati huo.
Ndio.
Je, hatukuona uongozi wako ama wewe mwenyewe ukijitokeza ili kusema kwamba zoezi hili si la ukweli?
Ukirudi nyuma kidogo,
No.
mashtaka ambayo nilishtakiwa pale bunge na Senate nikafukuzwa, ilikuwa ni kukataa kutii amri ya Ruto kwa mambo ya eviction, kwa mambo ya extrajudicial killing. Mimi nilimkataza kuua watoto, nikakataa kumuunga mkono mambo ya eviction ya kufurusha watu, kwa sababu tulikuwa tumekubaliana sisi tukichaguliwa, hii mambo ya kufurusha watu tuachane naye. Hiyo maneno nilipinga yeye sana ndani ya baraza la mawaziri, mpaka tukakosana, mpaka akaamua nifukuze kwa sababu nilikuwa nampinga nikiwa ndani. Na hata hiyo mambo ya kuumiza watu ya Narok, mimi nilipinga na nikamwambia rais ni makosa. Akasema achana na hiyo Wamasai wakwende, hii ni watu ya Tinga, hawakunipigia kura. Anachukia jamii ya Wamaa kwa sababu hawakupigia kura, lakini inaonekana Wamaa walimuelewa, walijua ya kwamba akiwa rais atawahangaisha, hatajakuwa mashamba ya Wamaa karibu yote. Sasa tangu achukue huko Samburu, mashamba yote iko na madini, iko na minerals katika Samburu yote amechukua mashamba ya Wasamburu.
Your Excellency.
Sasa hao watu ya Maa wakubali tushikane, tutembee pamoja, tujue vile tutasaidia hii jamii, vile tutalegesha mashamba yao, vile tutazuia hao kuhangaishwa. Lazima wakubali tuketi pamoja, tutembee pamoja.
Your Excellency, mwaka wa 2022, 2022, jamii ya Wamasai asilimia kubwa imeunga chama cha ODM.
Yes.
Walichagua hayati Raila Amolo Odinga.
Ndio.
Japo wewe na Rais William Ruto mlichaguliwa, jamii ya Wamasai haijapata asilimia kubwa ya serikali.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, kwa sasa waziri wa jamii ya Maa ni mmoja.
Ndio.
Iwapo wewe na upinzani mtaunda serikali, Asilimia Wamasai itakuwa ngapi? Ama unawaahidi itakuwaje?
Wacha mambo ya Wamasai, wacha mambo ya upinzani. Uliza serikali ya Riggy G.
Yes.
Mimi ndio niko na Wamaa.
Yes.
Na mimi nataka wakuwe na mimi.
Yes.
Mimi nataka tutembee pamoja. Na mimi sitaki niunde serikali niwagawie.
Yes.
Nataka tuunde serikali pamoja. Nataka Wamaa waketi kwa meza. Katika meza yangu huyu Senator Oleseki ako pale.
Yes.
Mimi nikienda kuongea na Kalonzo, nikienda kuongea na Natembeya, mimi natembea na Seki. Kwa sababu Wamaa na mimi ni kitu kimoja. Sisi tuko katika DCP. Mimi nataka nihakikishie watu ya Maa. Mimi nitalegesha heshima ya Wamaa. Tangu zamani huyu William Ruto ndio amenyima Kajiado waziri. Mzee Jomo Kenyatta alipeana waziri Narok, akapeana Kajiado. Si ndio? Tulikuwa na Ole Tipis. Si ndio? Pale tulikuwa na Ole Tipis.
Yes.
Mmoja akakuja. Pande ile akaweka Ole Ntimama.
Yes.
Pande ya Kajiado akaweka Saitoti.
Yes.
Si ndio? Kibaki akakuja akarudisha Ntimama, akaweka huyu mbunge alikuwa pale Loitoktok, Papai. Si ndio?
Yes.
Uhuru amekuja. Si ndio? Pia ameweka Tobiko.
Yes.
Si ndio? Mimi nataka nihakikishe Wamaa kwa serikali ambayo Riggy G ataunda watapata haki yao. Watakuwa na waziri kutoka Narok, watakuwa na waziri kutoka Kajiado, na pia Samburu lazima iangaliwe. Haitabaki nyuma tena. Hii jamii ya Maa ikinikubali mimi tutembee pamoja, watavuna na watafurahi. Pia lazima kuwe na ma-PS.
Yes.
Kwa sababu Wamaa wamesoma. Tena ni watu watenda kazi, ni wafanyikazi. Ni jamii iko na bidii, ni jamii ya kuaminika. Wewe unajua siku tulikuwa na watu kwa jeshi, General Gaiseri, Lenges, walifanya kazi ya Kenya kwa uaminifu. Mimi kwa serikali yangu nitategemea Wamasai sana kunisaidia kwa jeshi, kwa polisi, kwa sababu ni wazalendo, tena ni watu hawana uoga. Lazima nitapanga vizuri vile Wamaa watakuwa kila pahali, kila sekta, wasikike wako. Lakini lazima tupange serikali pamoja, tutafute serikali pamoja. Na ndio mimi nataka kuomba Wamaa, hii safari tuanze Narok Township, tuchague Douglas Maskonde, tuende pale Purko, tuchague Sanare. Mimi Narok ningeweka Mkikuyu. Huyu Ruto naitaga mimi mkabila. Mimi nimesema tuweke Masai. Kama Wakalenjin wangekuwa wengi Narok Town, Ruto angekubali kuachia Masai? Hangekubali. Mimi si mkabila, mimi ni mzalendo. Na mimi naelewa Kenya vile nataka na ikae. Mimi siasa nimepanga hapa Kajiado na nimeongea na Wakikuyu na tumekubaliana ya kwamba kuna wale viongozi wa Maa wamejitolea wako pande yetu. Mimi nitaunga hao mkono. Hii Kajiado North, hii Kajiado West, hii Kajiado Central, hii Kajiado South na hii Kajiado East. Hiyo tutaweka wabunge wa Maa waungwe mkono na watu yangu, wakuwe wabunge katika MCAs yote pahali jamii yangu iko, mimi nitaunga mkono. Vile vile Narok Town tapatia mbunge hapo ambaye si msaliti. Huyu Pareyio tulimpatia kiti, ametusaliti, amesaliti wa Maa, amesaliti wa Kikuyu, amesaliti kila mtu. Huyo jamii yangu nitamobilize, tutafukuza yeye ataenda nyumbani. Wamaa wanitafutie kiongozi yule wanataka mimi niunge mkono. Na nitawaambia, waniambie sisi tunataka huyu. Wakisema huyu Kamwaro anatosha, huyu amepigania haki za Wamasai miaka mingi hajaweza kupata nafasi. Tutaongea na Wamaa, nimwambie mnipatie kiongozi moja mnaamini. Mimi niambie Wakikuyu, huyo ndio tutapigia, tutaunga mkono. Mimi nitapanga siasa yetu pamoja na Wamaa, na tutakuwa na vitu mingi ya ubunge, ya ma MCA, ya magavana. Gavana tutaelewana na Wamaa. Hiyo kiti ya gavana ni ya Wamaa katika Narok. Lakini mimi na watu yangu tutaunga mkono yule, tutaelewana. Hii kiti ya Kajiado ya gavana ni ya Maa. Vile mimi tutakubaliana na watu yangu tutaunga mkono. Na yule tutaunga mkono ndiye atapita. Hiyo ndio ukweli. Hapa Kajiado yule mimi na jamii yangu tutaunga mkono atapita asubuhi.
Narok yule tutaunga mkono atapita asubuhi. Senator the same, women rep. Mimi nataka uhusiano, naomba uhusiano na jamii ya Wamaa. Mimi nilitumwa na wazee au Kikuyuni, tafuta uhusiano. Na mimi nina matumaini ya kwamba Wamaa watatukubali tutembee pamoja, na mimi nitashukuru sana.
Pengine Your Excellency, unatumia sana jamii, muktadha kwamba kuna jamii ambayo unaiongoza katika eneo fulani, alafu kuna jamii ya wenyeji. Sijui kwa kufanya hivi katika shughuli za siasa, tumesikia juzi kumekuwa na malumbano kati yako na naibu wa rais wa sasa kuhusiana na nani mbabe katika jamii ya Mlima Kenya, akisema kwamba unajitawaza, yeye ndiyo kiongozi mkuu. Sijui kwa kuweza kutoa mwongozo kama huu badala ya kuwaita Wakenya wote, kuweza kuambia kwamba chama cha DCP kiko hapa kwa ajili ya Wakenya wote, wewe unaonekana ni kama unavuta kamba kwa jamii moja.
Kwa hapana, wacha tuongee ukweli. William Ruto aliungwa mkono na jamii yake na yangu, wengine wote walimkataa kwa rais wa Kenya. Mtu asikudanganye ati wa Kenya ati wanaungana ati sera nini, hakuna. Ukweli wa siasa lazima watu wakuje pamoja, na hakuna jamii itaongoza bila ingine. Lazima majamii watafutane vile watatembea pamoja. Raila alikuwa ameshika Waluhya, ameshika Wakisii, ameshika Wakamba, ameshika huyu, hakufaulu. Huyu Ruto wakashikana na Uhuru akafaulu. Sisi tukashika Ruto akafaulu. Inaendanga namna hiyo, ndio ukweli. So lazima ndio governor wa Kajiado afaulu, yule atakuwa mbele, ataungwa mkono na jamii yangu. Hiyo ndio ukweli. Unajua, people want to pretend that they don't live in this country. Huyo unasema iko marumbano, usiongee mambo ya hiyo mtu kwangu. Hiyo ni mfanyikazi ya Ruto. Alichaguliwa na nani? Ati ajibishane na Riggy G? Mtu hajachaguliwa na mtu yeyote, huyo si kiongozi. Huyo ni mfanyikazi wa Ruto. Na mimi sijibishani na wanafunzi. Si yako na candidate Narok. Si tutaona mwenye kusema ni nani? Si maneno itaonekana. Si mimi nitasema ile mimi nataka niseme. Si itaonekana raia wanasikiza nani? Si hiyo mbele iko. Si mimi niko huko.
Naam.
Si yeye ametumwa huko kama mfanyikazi. Lakini sisi hatushindani na yeye, sisi tunashindana na yule amemtuma. Yeye ako chini, yeye hajafikisha kilo ya kushindana na sisi. Ako chini sana.
Your Excellency.
Haelewi siasa yoyote. Sisi nashindana na William Ruto. Huyo ndio sisi tunashindana naye. Huyo ndio amefikisha kilo za kushindana na mimi. Kwa hivyo hakuna marumbano kwa mlima. Mimi niko pale na wananchi wanajua vile natakikana ikae. Mimi natafuta Wakenya wote. Lakini kabla uende kutafuta Wakenya wote, unaunganisha watu yako. Then unaenda polepole unatafuta Wamaa. Mkikubaliana mnaongeza Wakamba. Mkikubaliana mnaongeza Wakisii. That is a way to build a country. That's a way to build a nation. But somebody hawezi kuambia wewe utapanda miti kutoka juu ati unaunganisha watu wote siku moja. No, it's a process. It's a process. Mimi tukimaliza hii by election naenda kwa Raila huko Bondo kutafuta urafiki na watu ya Luo community. This is a process. National integration is a process. Na Ruto asiseme sisi ni wakabila, yeye alianza namna hiyo. Kwanza aliunganisha jamii yake ya Wakalenjin. Aliwaunganisha wote wakakuwa united, akakuja kwetu akatudanganya, tukaunga yeye mkono akakuwa rais. So mimi nikiunganisha watu wetu, yeye anakasirika. But he started the same way. Aliunganisha Wakalenjin, alipojua ameungana akakuja kwetu akatuomba tumuunge mkono. Mimi sasa nimeunganisha wangu, mimi natafuta wengine waniunge mkono. That's what I'm doing also. Nimeunganisha wangu so that ukienda kwa safari, ukienda kwa mbio uko na ile umekuja naye kuanzia naye. Lakini mimi natafuta Wakenya wote, lakini ni mpango ya pole pole. Mimi nimeanza na jamii ya Wamaa, na hii Thursday hii Mungu akitujalia, uhusiano yangu na watu wangu na Wamaa naona itaingiana, na mimi nitashukuru sana, kwa sababu wazee watafurahi sana, kwa sababu ndio waliniambia na wataona nimefanya bidii. Kwa hivyo mimi naomba Wamaa wakubali tutembee pamoja.
Asante Mheshimiwa, labda nikikurudisha nyuma kidogo, wakati ambapo ulikuwa naibu wa rais katika taifa letu la Kenya, ni kwamba kulikuwa na dhana ambalo ulikuwa unasema kwamba serikali inaundwa na shares. Iwapo basi chama cha DCP kitakwenda kuchukua uongozi, Wa mwaka wa 2027 inamaanisha kwamba serikali yako itakuwa na migawanyiko ama kutakuwa na mgao kulingana na shares ya wale watu ambao wamekupigia kura.
Unajua hiyo kitu Ruto aliipindua ionekana kama ni mbaya. Mkienda kuwinda, nyinyi ni Wamasai. Wale wamewinda wakipata mnyama, si wanaketi kugawa? Inakuwa namna hiyo. Na hiyo ndio ukweli. Unajua watu want to pretend. Ndio mimi nasema Wamaa tutembee pamoja. Tutengeneze serikali pamoja, tukubaliane vile tutakaa. Hiyo ndio ukweli. Unajua people want to pretend. Utaenda namna gani kuwinda mnyama apatikane? Sasa mumepata wale walikuwa wana maidoni, si mnachinja, mnagawa. Alafu so mimi nataka niseme tutachunga Wakenya wote tukipata serikali, na mimi niko na imani Wakenya wengi sana wataniunga mkono. Kwa hivyo tutachunga kila Mkenya. Lakini mimi nataka hii serikali tukipanga, Wamaa wakuwe pale mstari wa mbele. Sitaki Wamaa wakuwe ni watu ya kuletewa mabaki. Ati serikali inapangiwa huko, ati Wamaa wanatupiwa mara, nyinyi chukueni mara nini. Mimi nataka Wamaa wakuwe kwa meza. Hii serikali tunakuja kuunda, nataka Wamaa wakuwe hapa ikipangwa, wakuwe ndio wenye kupanga. Hiyo ndio ombi langu.
Your Excellency, tuangalie mambo ya kitaifa kidogo. Wiki iliyopita Rais William Ruto aliongea na bunge la kitaifa, akazindua mpango wake wa kutengeneza nchi, mpango wa barabara, mpango wa ukulima, mpango wa elimu, akaelezea bunge na taifa kwa jumla, na akasema ya kwamba baada ya siku chache upinzani walipuuza yale maongeo ya rais pale bungeni. Mbona upinzani hamjaelezea ajenda yenu na rais mwenyewe ameelezea ajenda yake, lakini nyinyi kama upinzani mmepuuza ile ajenda yake?
Hakuna ajenda ameeleza, hiyo yote ameongea ni uongo. Yeye amesema anataka ati Kenya ikuwe kama Singapore, na kila mtu anajua ni uongo, kwa sababu nchi hii amewachiwa na Uhuru Kenyatta mwaka 3 ameharibu kila kitu. Alipokuchukua serikali kutoka kwa Uhuru Kenyatta, kulikuwa na Linda Mama ya kusaidia wamama wetu wakienda kujisaidia. Hiyo ameharibu. Akichukua serikali kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta, kulikuwa na help ya kusaidia watoto ya university wapate nauli ya kusoma. Hiyo ameharibu. Akichukua serikali kutoka kwa Uhuru wa Kenyatta, kulikuwa na NHIF ilikuwa inafanya kazi, akaleta mnyama anaitwa SHA, SHI, hakuna mtu anaelewa hiyo ni mnyama gani, haifanyi kazi. Katika Narok, katika Kajiado, katika Samburu, hakuna hata development hata moja amefanya. Sasa kwenda pale bunge kudanganya Wakenya ati kuna mambo atafanya, ati akipewa nafasi ati Kenya ikuwe kama Singapore. Kila mtu anajua ni uongo. Na ndio sisi hatushughuliki, kwa sababu kama within 3 years hakuna kitu umefanya hata moja. Ile umefanya ni kuharibu na kuua watoto na kusema watoto wapigwe risasi kwa mguu. Hiyo ndio kazi peke yake amefanya, kuua watoto, kuteka hao nyara na kusema watoto wapigwe risasi kwa mguu. Ukienda Narok hakuna barabara imejengwa hata moja. Ukienda Kajiado hakuna imejengwa, hakuna maji, hakuna dawa kwa hospitali. Sasa anadanganya Wakenya pale ati atafanya Kenya ikuwe kama Singapore. Mimi nafikiria alaona hii yes, anafikiria ni Singapore, lakini naona hii yes ni Somalia. Huyu Ruto kwa bahati mbaya arudi, Kenya itakuwa kama Somalia. There will be no country here. Na Wakenya wamepuuza hiyo kitu kwa sababu hakuna mtu anamwamini. Ajenda yetu ya kwanza ni kumtoa. Tukimtoa tufufue uchumi, turekebishe masomo tuliwachiwa na Mwai Kibaki. Ameharibu masomo ya Mwai Kibaki, ilikuwa ya bure. Uhuru Kenyatta Kibaki aliweka ya primary ikuwe ya bure, Uhuru akaweka ya secondary. Sasa January secondary imerudishwa, watu watalipa. Tunataka turudishe masomo ya primary na ya secondary ikuwe free. Tunataka turudishe NHIF, we reform ikuwe inasaidia Wakenya. Hii housing ameleta, tunataka tuifike marufuku. Watu warudishiwe pesa yao kwa payslip. Hizo manyumba yote tupatie serikali za county, waokote kodi, tulegeshee ile watu yote walikatwa pesa yao. Tuko na agenda ya kurekebisha Kenya. Lakini ndio hiyo agenda ifaulu, lazima Ruto aondoke. Hiyo ndio kitu ndio ana shida akilalamika, tunasema one term.
Oh, sijui Kasongo. Hiyo hataki kusikia hiyo kwa sababu hiyo ndio inamuuma. Unajua hii Kenya nimetembea kila pahali. Ana shida akiongea mambo ya ukabila. Kuna kabila mpya imekuja Kenya. One new tribe inaitwa One Term. Na iko kila pahali. Hiyo kabila inaitwa One Term. It is everywhere in the country. Na hakuna pahali jamaa anaweza potea. Lazima ataenda. So ile hata hofu yetu ni kwamba by the time anaenda atakuwa amemaliza nchi. Kupora nchi. Pesa inaibiwa ya masomo, ya hospitali inapatiwa huyu Kindiki. Anazunguka na ndege na pesa akizunguka. Kama hapo Mbeere ametumia more than 600 million. Hapo Narok kwa hii by election na ni kadogo wametumia 100 million. Watu wanapewa 10,000, 5,000 mpaka watu huko wameharibika kichwa. Hata change Narok town hakuja, hakuna. Kila mtu ako na 1,000 moja, watu wanakosa change. Sasa hata wale wanauza chai nasema ukilipa 1,000 hakuna change, kunywa chai kwende. Because there is too much money in circulation. Hii pesa si ya Ruto. Mshahara yake ni shilingi milioni 1.5. Kila weekend anatoa milioni 100 kwa kanisa, anatoa wapi hiyo pesa? Huyu Kindiki salary yake ni 1 million. Kila siku anatumia 10 million. Hiyo ni pesa ya wizi. Mimi nikisema namna hiyo anasema mimi natukanana. Mtu ambaye anapora mali ya umma anaitwa nani? Ni mwizi. Na ndio mimi nasema. So niseme hiyo maneno ilikuwa kwa bunge ni porojo. Hakuna kitu William Ruto atafanyia Wakenya. Ni Wakenya tu wavumilie, wangojee 2027, wamfukuze aende nyumbani. Wakikubali wanichague nikuwe rais, nianze kurekebisha Kenya pole pole. Na hiyo nitafanya.
Your Excellency, katika siasa za Kenya imekuwa ni kama ni mtindo kwamba walio upinzani ngoma zao zinaonekana kupendwa sana. Ukiwa upinzani Wakenya wanaonekana kukupenda zaidi. Sijui kama upinzani kuna chochote mmeona ambacho pengine unaweza sema serikali imefanya vizuri, sababu kabla uingie upinzani pia ulikuwa serikali. Umeweza kuondoka serikalini yapata sasa mwaka mmoja umekamilika. Je, ni kipi ambacho unaweza kusema kwamba kutoka mwaka 2022 ulipoingia kwenye uongozi, ni kipi ambacho serikali inaweza ambia watu wa Kenya, hiki tulikuta hakifanyi kazi, sasa kimeweza kufanya kazi, wakati niliondoka, pengine sasa ndio mambo hayaendelee?
Ile kazi moja tu William Ruto amefaulu ni kuua Gen Z na kuwateka nyara. Hakuna kazi nyingine amefanya. Ni kazi gani amefanya Kenya? Wewe niambie, barabara gani amejenga? Hospitali gani amejenga? Alisema ataweka watu pesa kwa mfuko. Kuliko waweke hao kwa mfuko, ile kidogo walikuwa naye akatoa. Taxation, ushuru. Kila mtu anatozwa pesa. Na hiyo pesa yote inaibiwa, inapatiwa Kindiki azunguke Kenya. Wakenya wamechoka. Wanalipa ushuru, hiyo pesa kuliko ijenge barabara, kuliko inunue dawa, inapatiwa Kindiki kuzunguka kufanya siasa. Huyu William Ruto saa hii ameanza siasa ya 2027. Ataiba kila kitu akijaribu kuhonga Wakenya. Na ndio mimi nawaomba hii by election ya Magarini, ya Malava, ya Mbeere, ya Narok, ya Purko, tuoneshe yeye kivumbi ya kwamba unaweza lipa watu na utumie pesa mingi sana, lakini watu wasimame na haki yao. Labda akishindwa kwa hii uchaguzi, hii mambo ya kupora pesa ya Wakenya, kuhonga watu watawachana naye, labda ajiuzuru aone hii kitu haiwezekani. Kwa sababu akipea watu pesa kama ile ametoa Mbeere 600 million, alafu ashindwe, anaweza inua mkono, na ndio tunaomba ainue mkono, kwa sababu akiinua mkono hii pesa ya Kenya itafanya ile kazi imetakiwa ifanye. But as we speak, hakuna kazi inaendelea Kenya. Ile kazi inaendelea tu ni wizi na uporaji wa mali ya umma, na hii pesa yote ndio William Ruto na Kindiki wanazunguka naye wakihonga wa Kenya, wakifanya sijui empowerment. Hiyo yote ni ukora wa siasa na uporaji ya mali ya umma, and they are meaningless programs. Hakuna mtu zinaweza saidia. It is voter bribery. Wakifikiria Wakenya ni watu bure, watu ovyo. Unaweza wadanganya tu na pesa ati wachague William Ruto ambaye ameraid payslip ya kila mtu. Leo tulikuwa hapo Mbeere North, pahali inaitwa Chicago, mkutano mkubwa sana. OCPD akaambia polisi ati wafukuze sisi, wafungue barabara ndio ati Kindiki apite. Polisi wakamwambia ukwende. Ile maneno hii watu wanazungumza ndio tunataka kusikia. Wanazungumza ile sisi tunataka, because payslip yetu tumekatwa SHA, tumekatwa housing, Tukipeleka watoto wa bibi yetu maternity hatusaidiki, ametuhangaisha huyu Ruto. Sisi hatuwezi haribu hii mkutano. Ile maneno wanaongea ni matamu, ndio sisi tunataka kusikia. Hapo ndio tumefika. Walimu wameitwa jana hapo hapo Chicago, wanapewa kila mtu 3,000, ati 3,000 ati wasaidie mtu ya UDA. Sasa mwalimu anasema mimi nimepewa shilingi 3,000 ya leo, kila mwezi nakatwa 5,000. Nitakuwa mjinga kuchukua hongo ya 3,000 kusaidia ile mtu ananikata 5,000 kila mwezi. Wakenya wamechanuka, wameerevuka, na mimi najua hata Wamaa wameerevuka na wako mbele. Mimi naomba Wamaa tusaidiane pamoja. Vile walikataa Ruto miaka yote walijua, na kama wangeniibia siri hatungekuwa kwa hii shimo. Kama ningekuwa nimetengeneza urafiki na Wamaa, waniambie hii mtu ni mtu ya aina gani, kwa sababu Wamaa walijua yeye. Walijua yeye ni mwizi ya mashamba, walijua yeye atapora mashamba ya Wamasai, walijua yeye ataharibu nchi, lakini hawakutuambia. Walikuwa tu wanamuonesha meno, wanacheka, lakini kwa kura wakamnyima. Kama Wamaa walikuwa marafiki zangu wa kisiasa wakati hiyo, wanishauri, labda hatungekuwa kwa hii shimo. Lakini kwetu tunasema kufanya makosa si baya, makosa ni kurudia. Sasa Wamaa wanichanue, waniguide, waniambie pahali iko hatari, nitawasikiza kwa sababu mimi nimeona wako mbele. Hii Ruto walijua si mtu mzuri, sisi tu wanajua. Na mimi nimesoma sana, nilikuwa nafikiria niko mbele sana. Ah, hapana, Wamaa wako mbele yangu, walijua kuliko mimi.
Labda mheshimiwa, kwa masuala ya mashamba katika kaunti yetu ya Narok, kumekuwa na visa vingi ambavyo mashamba kule katika kaunti ya Narok ina tashwishi mingi sana. Labda tukiangazia shamba la Orkiombo.
Yes.
Je, una lipi la kusema kuhusu shamba hilo la Orkiombo, iwapo labda ni national government ambayo lina shida na hilo shamba ama ni gavana wa kaunti yetu ya Narok?
Hakuna tofauti ya William Ruto na Governor Ole Ntutu. They are one and the same. Wanaiba mashamba ya Wamasai pamoja. Hiyo ndio ukweli. Hakuna tofauti ya Governor Ole Ntutu na William Ruto. They are one and the same. So ile shida yote iko ya Narok itatatuliwa, huyu governor akifukuzwa na huyu Kasongo afukuzwe. Hiyo ndio tukutatua mambo ya Narok. Na mimi nataka niseme hii mashamba tutalegesha kwa Wamasai, tutalegesha.
Your Excellency, tukiendelea kumalizia, wewe ulichaguliwa na Rais William Ruto kwa tikiti moja ya UDA, na tangu ulipotolewa serikalini pale bunge la Senate, umepuuzilia mambo yote ya serikali ya Kenya Kwanza. Mbona Wakenya wakuamini ya kwamba utakuja kuwa mwokozi wao unapochaguliwa mwaka wa 2027, ilhali wewe mlichaguliwa na Rais William Ruto na mlikampeni ya agenda ya bottom up?
Wakenya wataniamini kwa sababu nilipochaguliwa na William Ruto nilimwamini, lakini alinichenga. Hakuwa mtu straight, alikuwa conman. Akanikoni mimi na jamii yangu. Nilipofika pale nikajua ni mtu aina gani, tukaanza kukosana na nikampinga nikiwa ndani ya serikali. Aliposema watoto wapigwe risasi, nikaita press conference Mombasa, nikamkataza. Kwa hivyo Wakenya wanaweza kuniamini ya kwamba mimi sio watu, mimi sio kiongozi anaweza umiza Wakenya, sio kiongozi anaweza kubali Wakenya waumie. Kwa sababu mimi kama ningekuwa mtu ya kujipenda, nikivumilia William Ruto aumiza Wakenya, nikae kwa kiti yangu, nipate mshahara, nitembee na mandege, nikuwe na polisi. Lakini mimi niliamua, akitaka kunifukuza anifukuze, lakini nikanamwambia kuna mambo mimi siwezi kubali. Na ndio mimi naomba Wakenya waniamini sasa, kwa sababu watu wengi hawangekuwa na hiyo ushujaa ya kuambia president hatuwezi enda hii barabara. Mtu angefikiria kazi yake, na ndio Kindiki alikuwa niambia, wewe hapana pigana na rais bwana, wewe nyenyekea rais, fanya vile anataka. Nikamuuliza Kindiki, huyu rais anasema tuue watoto, mimi siwezi kuwa hapo. Anasema lo, kama amesema lazima tufanye. Ndio Kindiki aliniambia. Si alikuwa CS Interior? Yeye ndiye aliambiwa na William Ruto auwe hii watoto, ndiye aliua watoto. Mimi nikakataa. Kwa hivyo Wakenya wanaweza kuniamini kwa sababu nimeonesha thihirisho kamili, mimi ni kiongozi yako na msimamo, na mimi niko pande ya wananchi, na siwezi kubali wananchi wafinywe na mtu yeyote. Kwa hivyo nikiwa rais, kama nilikataa wananchi wafinywe nikiwa deputy president, nikiwa rais nitawafinya namna gani? Hii Kenya nikiwa rais itakuwa nchi nzuri, kwa sababu kwanza mimi nitapatia kila mtu nafasi yake ya kidemokrasia kuongea.
Mimi siwezi tumia polisi kuhangaisha wanasiasa. Siwezi chukua mashamba ya Wamasai. Mimi kuna mtu amesikia nimechukua shamba ya Masai anywhere in this country? Mimi sina lawama anywhere katika nchi hii. Walijaribu kuniingilia pale kwa Senate, wametafuta my relatives ati waseme nimechukua ati mali ya ndugu yangu, na ndugu yangu na watu yake hakuna mtu nalalamika. Sasa wewe utalalamika juu ya familia na hao walalamiki? Familia yetu nimewachunga, my late brother nimechunga wajane wake, nimechunga watoto, ile mali amewacha nimegawia vizuri na kila mtu ako na furaha. Nimeona juzi huyu Kindiki anaita my sister in law kwa mkutano ati aongee ati ndio mimi niaibike. Na watu ya familia saa ingine they fall into that trap, but it's okay. There is no problem, they can fall into that trap. But I want to say the Kenyans can trust me. Wakenya wanaweza kuniamini mimi kwa sababu nilionyesha ya kwamba mimi ni kiongozi yako na msimamo na mimi nasimama na haki ya Wakenya.
Na mheshimiwa, tukielekea kumalizia, ningependa kuuliza swali ambalo ni la kutoka IEBC, tume ya uchaguzi katika taifa letu. Je, do you trust the IEBC Commission?
Tulikuwa tumeanza kuona kama hii IEBC iko sawa, lakini kwa ripoti nimepata leo, huyu vice chairman wa IEBC ameanza kuingilia uchaguzi wa Magarini. Ameenda pale kwa hoteli Malindi kukutana na gavana anaitwa Mung'aro na kupeana list ya presiding officers ndio waanze kuwa compromised. Huyu vice chairman wa commission ameintimidate everybody. Amechukua list ya presiding officers amepatia Mung'aro, gavana wa Kilifi, akijua ya kwamba hiyo uchaguzi ya Magarini inarudiwa because it was nullified by the High Court because of irregularities. Ninaandika barua leo usiku, iende kwa chairman asubuhi kumuuliza ni kwa nini huyu vice chairman ameenda Magarini to meddle with that election. Hakuna commissioner anakuwa deployed kwao, wanakuwa deployed in different areas. Huyu hajakuwa deployed huko, ameenda huko, amelala huko kwa hoteli, na nitataja hiyo hoteli kwa hiyo barua. Ameanza to meddle with that election and will be demanding that all those presiding officers wabadilishwe. Na mimi nitauliza chairman, kama mimi, you are only 4 months old in the office, kama huyu vice chairman wa commission ameanza kumeddle na uchaguzi ya by election, Wakenya wataamini namna gani ya kwamba mnaweza simamia the general election? You know? So mimi nilikuwa nafikiria kama Rigathi Gachagua ya kwamba hii commissioners ya IEBC kama wangekuwa watu werevu wangesimamia hizi by election kwa njia ya usawa na haki, ndio Wakenya waanze kupata imani ya kwamba wanaweza waamini kusimamia uchaguzi mkuu. Lakini vile wameanza, Wakenya hawezi kuwa na amani na imani. Na mimi nataka niambie IEBC commissioner, if you try to meddle with the general election, you'll burn this country. Na nilisema siku moja watu wakajaribu kuniingilia. Wakenya pahali wamefika, they will not allow anybody to meddle with the general election. Kama vijana walijitokea wakakataa finance bill, jambo dogo tu na uchaguzi, ati Ruto anataka alazimishwe watu ya Kenya, kutakuwa na shida. So mimi I will write to the chairman of the IEBC in the morning. I'll do the letter tonight, itaenda asubuhi, nimpatie fax na anijibu, I address that matter. Because if we meddle with these by-elections, IEBC will lose credibility ya kwamba wananchi wanaweza amini hao kusimamia uchaguzi mkuu. Kwa sisi tunataka tuone, so far the returning officer in Narok has been very firm. The one in Purko has been very firm. The one in Mbeere has been very firm. Yule wa Magarini amekuwa firm, but there is a lot of intimidation from the vice chair of the IEBC. Anaenda kuintimidate election officials in Magarini. So hiyo maneno tutazungumza juu yake, and we'll be writing to the chairman with the facts and we'll demand action. And that vice chairman needs to step down from the commission.
If she is only 4 months old, ameanza kuchukua pesa kwa wanasiasa to meddle with the elections. Hata hajamaliza half a year in office. She is all over collecting money kwa mahoteli. Amelala kwa hoteli fulani hapo siku mbili akitafuta pesa kwa wanasiasa, anapeana list of presiding officers. If that's the way we are going to run this commission, it will go nowhere. And we are going to raise those issues with the chairman tomorrow. So mimi naomba the IEBC, the commissioners, please, for you to have to gain the confidence of the people of Kenya. Wakenya waamini ya kwamba mnaweza aminiwa kusimamia uchaguzi mkuu wa 2027 ambayo utakuwa ni uchaguzi mkali wa kufukuza rais ambaye ako kwa kiti. It will be a very hot election and it will be very emotive and Kenyans will be tense. There will be a lot of tension. And the only way to deal with the outcome of that election is if Kenyans are persuaded that the IEBC will conduct a free and fair nomination. That's the only way.
Pengine my last question for tonight. Kuna watu wanaangalia jinsi kampeni zinaendeshwa na pengine imekuwa ni kama jambo la kawaida kwa taifa la Kenya kwamba upinzani na serikali kuna mavurugano. Jana tumeona kule katika kaunti ama wakati gavana anatembea alikuwa anafanya kampeni yake, serikali imeweza ama tuseme kuna watu wametokea pale.
Si serikali ni Wetangula amepanga fujo. Wetangula ni mtu ya fujo hapo Kabuchai. The last time tulikuwa hapo Kabuchai, alipanga goons wakapiga magari yetu, wakapiga sisi mpaka risasi. Wetangula ni mtu ya fujo tangu zamani na ndio amepanga kupiga Natembeya. Lakini what has happened in Western Kenya? Hao viongozi ya zamani, Musalia, Wetangula, mambo yao imeisha. We have a new crop of leaders. Natembeya, Eugene Wamalwa, Cleophas Malala, Boni Khalwale. So hawataki kukubali. Iko independent candidate hapo Kabuchai amekimbiza mtu ya Wetangula ile bio hujaona, na kwa sababu hao watu ya Ruto hawataki kukubali watashindwa, wameanza fujo hapo. Tumetoka mbele, walikuwa wamepanga kuingilia mkutano yetu. Leo nikiwa kwa kanisa, iko mtu alikuwa amekuja na kisu na ni personal assistant ya minister anaitwa Ruko, lakini hakupata nafasi ya kunikaribia. Alichotwa na vijana akachukuliwa juujuu, because vijana wako waangalifu sana, wananichunga, wanachunga viongozi. Mimi nataka kuambia watu ya Ruto, tafadhali muache fujo, wacheni tukutane kwa debe. Kama muko na umaarufu ile mnasema muko nayo, ati Ruto amefanya kazi, oh sijui apewe two term. Kama muko na confidence, muko sawa, mbona mnaleta fujo? Si ni kama hii ya Narok? Ati Ntutu anataka kupanga fujo kesho kwa sababu anajua ameshindwa. Sasa fujo itamsaidia na nini? In fact akitoa fujo imemaliza uchaguzi yetu, ndio mtu yetu atachaguliwa 100%. Hata watu wachache walikuwa wapigie hiyo mtu ya UDA watatoka, kwa sababu Wakenya hawataki mambo ya fujo. Wakenya wanataka wapewe nafasi, wachague ile mtu wanataka. Hii maneno ya fujo hawezi peleka taifa yetu mbele. Na mimi ningeambia Ruto na watu yake, please stop violence, it cannot help you. Talk to the people of Kenya if you think you have something to offer. If you think you can persuade them, wachague mtu yenu. Ongelesha Wakenya. Hapana panga fujo. Na hii maneno ya fujo hakuna pahali itaenda. Hapo Malava wamepanga fujo. Na Wetangula ndio mwenye kupanga fujo katika Western Kenya. Ni mtu ya fujo tangu zamani. Na mimi nataka niambie hawa, their time is up. Wakenya wameerevuka, na anytime unapanga fujo, huyo candidate wa Kabuchai, hiyo fujo walipiga Natembeya imefanya apite asubuhi. Kesho Ntutu akitoa fujo Narok, uchaguzi wetu imeisha. Because watu wataki hiyo ujinga ya fujo, ya kulete makelele, ya kulete farakano, ya kuumiza watu. Wakenya wanataka wapewe nafasi, wachague ile mtu wanataka, kwa sababu inatakana ikuwe namna hiyo.
Thank you. Mheshimiwa, swali langu la mwisho ni kuhusiana na jamii ya Maa. Jamii ya Maa ni jamii ambayo inajulikana kwa ufugaji.
Ndio.
Je, iwapo utakuwa ama chama chako cha DCP itakuwa uongozi wa mwaka wa 2027, je, ni mikakati zipi ambazo mumeziweka ili kuwasaidia wale jamii ya Maa?
Ya kabisa. Lazima tusaidie Wamaa kama wafugaji. Ya kwanza, serikali yangu itakuwa na mpango kabambe wa kuwa na slaughterhouses ambaye Wamaa wanapeleka ng'ombe zao zinachinjwa na zinapelekwa ng'ambo ndio wapate bei nafuu, wawache kupeleka kwa mabroka. Number 2, lazima tutakuwa na mpango kabambe wa AI, artificial insemination, ndio tuende kuimprove the breeds ambaye ita survive in dry areas. Lazima tusaidie hao kama serikali vile tutakuwa. Number 2, lazima tuwasaidie mambo ya ugonjwa ya mifugo. Lazima tukuwe na madawa ya kutosha, tukuwe na madaktari ya kutosha ya serikali ya kusaidia wafugaji wetu, na sana sana kutafutia hao soko ya nyama. Again, wamama wa Maa ndio wenye maziwa, lazima tuwasaidie na coolers. Wacha hii Ruto alidanganyana, oh 30 coolers Narok, oh 30 coolers Kajiado, mpaka wa leo alipromise watu ya Maa coolers. Sasa ni mwaka 3. Sasa naenda bunge kusema ati anataka Kenya ikuwe kama Singapore. Wewe William Ruto, nakuuliza, kama uwezi lete coolers Narok ile uliahidi watu ya Narok, uwezi lete coolers ile uliahidi watu ya Samburu, watu ya Kajiado, ati unaambia watu ati utafanya Kenya ikuwe Singapore. Si wewe ni muongo sana. Vitu dogo uliahidi watu huwezi fanya. So mimi nataka niambie watu ya Maa, lazima tuwasaidie kutengeneza cooperative societies, ndio maziwa yote iletwe pamoja, kuwe na coolers, ndio waweze kupata soko mzuri, na tuendelee kufanya mambo ya value addition. Again, lazima tuangalie mambo ya barabara. Kama Narok is very rich agriculture, mambo ya ngano na mambo ya mahindi. Sasa ukienda pale Milili kukinyesha, chakula inaharibika kwa shamba na watu ya Maa wanaenda hasara kubwa sana. Kwa hivyo lazima serikali yangu itakuwa na kazi mingi sana ya kuona vile tutaunda mabarabara, hata kama haina rami tuiweke gravel murram ile mzuri, ikuwe graded vizuri, ndio viazi huko Milili iwache kuharibika kwa shamba. Kwa hivyo mimi niambie watu wetu ya Narok, ya Samburu, ya Laikipia, ya Kajiado, ya Laisamis, ya Ichams, ya kwamba niko na mpango mzuri. Mi nataka tusikizane. Hata pale Laikipia North nimewaambia waketi Wamaa watafute kiongozi mmoja wakuja tuketi. Mimi niko tayari kuunga hao mkono. Mimi nimejitolea kuinua jamii ya Maa. Nimesema pale Laikipia North population ile iko pale, it is 1/3 the Masai, 1/3 Samburu, 1/3 Kikuyu. The Kikuyu vote decides. Nimeambia Wamaa na Wasamburu wakae wasikizane. They produce one candidate, niunge mkono. That is how sincere I am to the Maa community. Mimi niko tayari. Niko tayari to go out of my way.
Your Excellency, labda tukupe muda kutoa ujumbe wako wa mwisho labda pale kwa Masai, kesho wanakungojea wadi ya Narok Town, na hata pia tu ujumbe wako kwa wadi ya Purko, kwa sababu tumeona ya kwamba umeweka candidate ambaye ni Simon Sanare, na tumesikia ya kwamba uko na uhakika ya kwamba watashinda uchaguzi ujao.
Thank you very much. Mimi nataka kuchukua nafasi hii kwanza kushukuru Wamaa kwa kunisikiza. Na mimi niwaambie hawa ninawapenda na niko na mpango mzuri. Na ni matumaini yangu Mwenyezi Mungu akikubali, tutaanzisha safari ya urafiki wa kisiasa, wa kiuchumi na wa kijamii kati ya watu ya mlima na watu ya Maa. Mimi naomba hawa, hii safari ya hii uhusiano ianzishe tariki 27 pale Purko, wapigie Sanare kura na wasiuze vitambulisho. Huyu controller wa State House Katoo Ole Metito amekaa hapo kwa hoteli moja, machifu wanaenda kutafuta watu huko wamuuzie, wanunue kitambulisho. Wamasai wamekataa, wale wamekubali ni walevi wachache. Hao kwa Wakikuyu hapo karibu 5 wameuza. Wamekuja kugundua wamechengwa baada ya wanalia, walikuwa wananipigia simu. Hawakuwa wanajua, walikuwa wanafikiria ni pesa wanapewa na Katoo. Kuja kujua wameuza kura yao. Mimi nauliza watu ya Purko, msiuze kura yenu tafadhali. Hata kama mko na shida mvumilie. Mkae na kura zenu, muamuke mpigie Sanare. Akuja mfanyie kazi. Pale Narok naomba watu wetu washikane, jamii zote za Narok waishi pamoja. Na hii uchaguzi ya Douglas Maskonde itasaidia kuunganisha majamii wetu.
Wale wa Kisii wamekutana wamesema ni Douglas Maskonde. Wajaluo wamekutana wamesema ni Douglas Maskonde. Waluhya wamekutana wamesema the same. Wakamba wamekutana wamesema the same. Wakikuyu waliamua kitambo. Wamaa wenyewe nimeambiwa sasa huko mashinani pia wameamua. Mimi naomba watu ya Narok Township wote waamuke mapema wapigie Douglas Maskonde, na watu wetu wamejipanga vizuri kulinda hizo kura ndio wale Ntutu wasiingilie. Mkutano ya kesho, naomba watu wote wa Narok wajitokeze wakiwa na amani. Sisi hatuna shida na mtu yeyote unless yule atatuchokoza. Wale wa Masai wameniambia hawana vita na mtu yeyote, bora wasichokozwe. Wale wa Kikuyu wako pale wasichokozwe. Kwa hivyo wewe neno hiyo watu unaleta kutoka kwako, waambie warudi, waende wakalime mahindi, wakikamua maziwa, wafanye kazi yao. Wasikuje Narok ati kupigana na Wakikuyu na Wamasai, watajiletea shida bure. Hawa Wakikuyu na Wamasai wameshikana. Mimi najua inamuumiza William Ruto na Ole Ntutu. Ruto hakufikiria Wamasai na Wakikuyu watashikana siku moja. Inamuumiza roho yake, na ndio Ole Ntutu anajaribu kupanga vita ndio atenganishe jamii ya Wamaa na Wakikuyu, na hatuwezi tengana. Tumependana na tutaketi pamoja. Na hii kura ya Douglas Maskonde tutapiga kura moja, na kutoka hapo uhusiano wetu utajulikana na kila mtu ya kwamba sisi ni kitu kimoja na tutapewa pamoja. Kwa hivyo mimi nataka nishukuru nyinyi na nishukuru wale wote wamenisikiza, na once more niombe pole kwa kuchelewa. Hiyo si tabia yangu. Mimi ni kiongozi ambaye naheshimu wananchi. Mimi najua mmekaa sana mkinisikiza, ni saa ya kwenda kulala, poleni sana. Na mtukumbuke, mtuombee kwa hii safari tuko nayo ya by election, na kwa kupenda kwa Mwenyezi Mungu kesho tutakuwa Narok masaa ya saa 6, tufanye mkutano hapa 2 hours, alafu kutoka hapo mimi nirudi Mbeere, niwachie watu ya Narok wafanye kazi yao. Tutatuma watu ya kuwasaidia ndio wasaidiane kulinda kura zetu na kuhakikisha kwamba ushindi wa Douglas Maskonde umelindwa na watu ya Narok, na vile wananchi wanataka ndio itafanyika. Na niambie hao wasitishwe na Ntutu. Kura yake na bibi yake hawezi pitisha mtu yeyote. Hiyo ni majivuno na maringo na mambo haina maana, na hiyo ni kukosea wananchi heshima, na ni makosa sana kiongozi amechaguliwa na watu kukosea wananchi heshima na kutisha hao na kuringa na kujigamba ati kura yake na bibi yake inaweza pitisha mtu. Hiyo ni kukosea watu heshima, na inataka Wamasai na wale wengine wote wako huko wamfundishe adabu, ajue ya kwamba kura yake na bibi yake haina maana. Kura yake na bibi yake akae naye nyumbani, hakuna kitu inaweza fanya. So wasitishwe, wasiogope, wasiuziwe uoga. Uchaguzi utakuwa njia ya demokrasia na mshindi atatangazwa.
Mtakubali matokeo? Mtakubali matokeo?
Yes, hatuna shida. Tutakubali matokeo, sisi hatuna shida. Tuna pingamizi na mtu yeyote.
Thank you so much, Your Excellency.
Thank you so much.
Thank you so much.
Thank you, asante sana.
Asante sana.
Poleni sana, tumechelewa sana.
Asante sana.
I hope people are still listening.
Yes.
They are on.